Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ambapo kwa pamoja tunajivunia kwa kuimarika kwa haki za binadamu hapa nchini. Serikali ndiyo yenye wajibu mkuu wa kulinda na kukuza haki za binadamu, lakini haifanyi kazi hii peke yake. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali zinafanya kazi kubwa kuhakikisha Watanzania wananufaika na haki za kiraia, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii pamoja na kuleta maendeleo nchini. Kama wengi mnavyofahamu, chimbuko la Siku ya Haki za Binadamu ni tamko la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu lililopitishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 10 Disemba mwaka 1948. Na ndio maana Siku ya Haki za Binadamu kimataifa huadhimishwa tarehe 10 Disemba ya kila mwaka. Umuhimu wa tamko la haki za binadamu ni kwamba limeweka misingi ya haki za binadamu ambayo ni usawa na kutobaguliwa. Kwa kutambua umuhimu huo, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kati ya katiba chache inayorejea tamko la haki za binadamu. Ibara ya 9F ya katiba imeeleza kwamba mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vitawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tamko la dunia la mikataba mingine ya kimataifa na kikanda ambayo serikali imeridhia. Haki za binadamu ziko kwenye ibara ya 12 hadi 24 ya katiba na swala la wajibu liko kwenye ibara ya 25 hadi 29. Hivyo serikali imekuwa ikitekeleza wajibu wake chini ya ibara hizi kwa kuandaa sera, kutunga sheria na kanuni, kuweka mikakati na mipango pamoja na kuanzisha taasisi za kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinazingatiwa ili kila mtu aweze kutimiza malengo yake ya kimaisha na kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi. Ndugu waalikwa, haki ya siasa na demokrasia nchini imekuwa ikiimarika kutokana na utayari wa serikali kukutana na kufanya majadiliano na vyama vyote vya siasa na wadau wa demokrasia. Katika kukuza na kulinda haki za kisiasa, kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia na vyama vya siasa iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka huu mwezi wa Januari. Kikosi kazi hiki kilikuwa na jukumu la kufanya utafiti na kupokea ushauri na maoni ya wadau na kuchambua masuala yote ambayo hayaleti siasa zenye tija, kukwaza demokrasia na kufanya siasa kuwa za chuki.
Leo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kishirikiana na Wizara ya Sheria na Katiba, tukishirikiana na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, tunaadhimisha Siku ya Haki za Binadamu. Siku ya Haki za Binadamu huwa ni siku ambayo tunaadhimisha kukumbuka tamko la ulimwengu la haki za binadamu lililopitishwa mwaka 1948. Ni siku ya kujiangaliza na kujikumbusha jinsi ambavyo tunatetea haki za binadamu, lakini ni siku ambayo ya kutathmini hali ya haki za binadamu ikoje nchini Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tumekutana mamia ya watu kuweza kuadhimisha siku hii. Kwa mwaka huu tukitathmini kwa haraka haraka haki za binadamu zilizovunjwa sana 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 ni haki ya kuishi. Mauaji ya wenza yamekuwa mengi, mauaji ya kujiua watu wenyewe yamekuwa mengi, lakini pia mauaji yanayotokana tu na imani za kishirikina pia yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni changamoto sana kwenye hili swala la haki ya kuishi. Kwa hiyo ni masuala ambayo inabidi tuyafanyie kazi, na tumepata commitment ya Wizara ya Sheria na Katiba kwamba watafanya kila linalowezekana kurekebisha sera na sheria ili haki hizo ziweze kulindwa vizuri zaidi. Kauli mbiu ya mwaka huu ni utu, haki na amani kwa watu wote. Kwa hiyo utu ambao ni dignity ni ya muhimu sana kwa watu wote. Yaani utu ni ile kumheshimu mtu kutokana na ubinadamu wake. Kwa hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Kuna matukio ambayo yanaongezeka, lakini kuna matukio ambayo yanapungua. Kwa mfano, matukio ya unyanyasaji kwa watoto mwaka huu yamepungua kidogo, tofauti na miaka mingine. Miaka 2019, 20, 21 yalikuwa mengi zaidi, lakini namba inapungua kwa sababu kutoa taarifa kunaongezeka, Maafisa ustawi wa jamii tuliwafundisha mwaka 2020, kwa hiyo wanayafuatilia vizuri. Tulifundisha nchi nzima maafisa ustawi wa jamii, kwa hiyo angalau sasa hivi wanafuatilia kabla mtoto hajafanyiwa ukatili, tayari wanakuwa wameshaingilia kati kabla mtoto hajapata madhara zaidi. Lakini pia hata kutoa taarifa kunaongezeka, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mimi nasema tunatakiwa tufanye pia utafiti wa inaongezeka matukio au inaongezeka kutoa taarifa. Kwa sababu ikiongezeka kutoa taarifa ni vizuri, yanashughulikiwa kwa wakati na wale ambao wanafanya ukatili wanashughulikiwa kwa wakati.